Watu 12 wamekamatwa katika sakata la ubakaji, wamo wanne waliotumwa na afande. Hatimaye jeshi la polisi limevunja ukimya kuhusu tukio la msichana kubakwa na kulawitiwa na vijana watano waliodai kutumwa na afande, ikieleza kukamatwa kwa watuhumiwa wanne kati ya sita waliopanga kutekeleza uhalifu huo. Wanasema ukamataji huo umewagusa pia watu wengine wanne kati yao wakiwemo wanne waliokamatwa kwa kukiuka sheria za kusambaza picha mjongeo, yani video za tukio hilo kwenye mitandao ya kijamii zilizoonyesha tukio hilo la ukatili. Kwa mujibu wa taarifa ya jeshi la polisi, video hiyo ilianza kusambaa Agosti 2 kupitia mitandao ya kijamii ikionyesha vijana watano wakimbaka na kumlawiti msichana mmoja akidaiwa kuagizwa na afande. Katika taarifa iliyotolewa Agosti 9, msemaji wa jeshi la polisi David Misime amesema hadi sasa uchunguzi umewezesha kubaini kuwa tukio hilo lilifanyika Mei 2024 katika maeneo ya Swaswa katika jiji la Dodoma. Amewataja waliokamatwa kwa kosa la kumlawiti na kumbaka binti huyo ni Clinton Damasi, jina maarufu Nyundo, Piaigodi Mush, Amini Lema pamoja na Nixon Jackson. Misime amesema kwamba watuhumiwa hao walikamatwa katika mkoa wa Dodoma pamoja na mkoa wa Pwani, huku jeshi hilo likiendelea kuwatafuta watuhumiwa wawili ambao hawajapatikana mpaka sasa. Uchunguzi unaendelea kukamilishwa sambamba na kuwasaka watuhumiwa wawili ambao bado wamejificha ili wafikishwe mahakamani. Kwa hao ambao bado wamejificha, kama kuna yeyote anayefahamu wamejificha wapi, basi atoe taarifa, na asipofanya hivyo, wakikamatwa wakiwa nyumbani au kwenye makazi yake, atakamatwa na kufikisha mahakamani. Mbali na taarifa ya kukamatwa kwa watuhumiwa hao, Misime amesema jeshi hilo limempata binti aliyefanyiwa ukatili huo na amehifadhiwa katika eneo salama, akiendelea kupata huduma zinazostahili kupewa mtu anayefanyiwa ukatili wa aina hiyo. Shauku ya wengi ilikuwa ni kukamatwa kwa mtuhumiwa mkuu wa tukio hilo ambaye inasadikika ndiye aliyewatuma vijana hao kufanya ukatili huo. Katika video hiyo walisikika vijana wakieleza kuagizwa kufanya kitendo hicho kama adhabu kwa msichana kwa kosa la kutembea na mume wa afande aliyewatuma. Hata hivyo, taarifa ya polisi ya kukamatwa kwa watu wanne waliohusika moja kwa moja katika tukio hilo ambao wote ni wanaume, ni wazi kuwa bado mtuhumiwa mkuu ambaye ndiye aliyewatuma vijana hao bado hajakamatwa. Tangu kusambaa kwa video hiyo, kumekuwepo na msukumo kutoka kwa watu pamoja na taasisi mbalimbali zikitaka jeshi la polisi kuwakamata wahusika wa ukatili huo ili sheria ifuate mkondo wake. Agosti 5 mwaka wa 2024, Rais wa Chama cha Wanasheria Tanganyika TLS Boniface Mwabukusi alitaka jeshi la polisi lichukue hatua stahiki za kisheria na kuhakikisha wahalifu wote waliotenda kitendo hicho waliwezesha wakamatwe na kufikishwa mahakamani ili haki itendeke. Mkurugenzi wa shirika la Msichana Initiative Rebecca Ngumi kupitia katika taarifa iliyotolewa na shirika hilo amesema, sisi kama wadau wa haki za kibinadamu tunatafsiri kitendo hiki kama ni cha mauaji na tunatoa rai kwa jeshi la polisi kutumia mikakati yote ya kuwachukulia hatua stahiki wahusika wote. Pia tunategemea na tunakemea vikali kabisa kuendelea kusambazwa kwa video hizo. Kituo cha Sheria na Haki za Kibinadamu cha LHRC kupitia kwa mkurugenzi wake Anna Henga kilitaka wahusika wote watano na aliyewatuma kulingana na maelezo wakamatwe na kufikishwa mbele ya mkono wa sheria. Mbali na viongozi hao wa taasisi, Agosti 5 kupitia mtandao wa X watu mbalimbali walionyesha utambulisho wa vijana hao, ikidaiwa baadhi yao ni wanajeshi. Walitaka jeshi la polisi kuwafikia na kuwakamata ili sheria ifuate mkondo wake. Katika kushindikiza sheria ichukue hatua, wakili Peter Madeleka amesema kwamba atalazimika Kuingilia kati suala hilo kama mkurugenzi wa mashtaka hatachukua hatua ndani ya saa 24. Nataka nimwambie DPP ikiwa ndani ya saa 20 kuanzia sasa atashindwa kuwapeleka mahakamani hawa mashetani kwa kisingizio chochote, mimi Peter Madeleka nitafanya wajibu huo kwa fedha zangu. Hatuwezi kuwa na taifa la kulinda wahalifu. Nitakwenda mahakamani ili kuiomba mahakama iwalazimishe polisi pamoja na taasisi nyingine zitimize wajibu wao. Haki ya mwanamke aliyebakwa na kulawitiwa ipatikane haraka iwezekanavyo. Katika taarifa nyingine, wanasema taarifa ya jeshi la polisi imeonyesha kwamba ukamataji haukuishia kwa watuhumiwa waliohusika na tukio hilo pekee, bali pia waliosambaza video zilizoonyesha tukio hilo na waliosambaza taarifa za uongo. Misime amewataja waliokamatwa kwa kosa la kusambaza video hiyo ni Flora Mlombola, Ahata Mchome, Madhata Bodile pamoja na James Paul ambao wote ni wakazi wa jiji la Dar es Salaam. Amesema watuhumiwa wengine wanne walikamatwa kwa tuhuma za kutengeneza na kusambaza taarifa za uongo mitandaoni zilizoelekeza kuwa binti huyo amefariki dunia. Kuna waliotengeneza na kusambaza taarifa za uongo zinazosema kwamba rest in peace, binti aliyebakwa na kulawitiwa akutwa amefariki. Taarifa nyingine ya uongo inasema mama wa binti huyo amedondoka na kufariki. Amesema kwamba watuhumiwa hao wawili walikamatwa Arusha na wengine wawili walikamatwa katika mkoa wa Dar es Salaam ambao majina yao ni Amos Luiza, Adam Dongo, Venansi Maria pamoja na Isaac Elias. Misime ameonya watu ambao hawana mamlaka ya kufanya hivyo waache tabia ya kwenda kwenye eneo ambalo lilitajwa kuwa huyo binti anaishi, wakimtafuta yeye pamoja na familia yake ili kuwahoji na kuwaona. Amesema kufanya kitendo hicho ni kuwatweza utu wao na kuwatonesha majeraha walionayo moyoni mwao. Agosti 8, mkuu wa mkoa katika jiji la Dar es Salaam Albert Chalamila alielezea Mwananchi kwa njia ya simu kuwa kitendo alichofanyiwa binti huyo serikali inalaani kwa nguvu zote, kwani ni kinyume cha sheria za nchi na utamaduni wa Mtanzania. Binti huyo yupo mikononi salama, hajafa. Mimi mkuu wa mkoa nafahamu kabisa yupo salama, yupo kwenye moja ya vituo vyetu, na lazima binti huyo awe salama, apone kisaikolojia, aweze kutulizwa vizuri na kupewa elimu ya unasihi itakayomsaidia kujikuza katika maisha yake ya kila siku, alisema mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila. Taarifa ya kusikitisha kutoka katika mkoa wa Moshi, Kilimanjaro, pale tunaambiwa kwamba mtu mmoja amefariki dunia kwa kutumbukia kwenye kisima cha mafuta. Mtu mmoja anayejulikana kwa jina la Shalom Albert Tarimo mwenye umri wa miaka 21, mkazi wa Msaranga, manispaa ya Moshi katika mkoa wa Kilimanjaro, amefariki dunia baada ya kutumbukia kwenye kisima kilichokuwa kikitumika kuhifadhi mafuta ya dizeli katika kituo kimoja cha mafuta kilichopo katikati ya mji wa Moshi. Kituo hicho cha mafuta kinachodaiwa kumilikiwa na mfanyabiashara maarufu katika jiji hilo kilikuwa kikifanyiwa ukarabati baada ya kukaa kwa muda mrefu. Kaimu kamanda wa jeshi la zimamoto na uokoaji katika mkoa wa Kilimanjaro amethibitisha kutokea kwa kifo hicho siku ya jana, ambapo amesema kijana huyo kabla ya kupatwa na umauti alikuwa akifanya kazi ya kusafisha kisima hicho. Majira ya saa 5:30 asubuhi tulipokea taarifa kuwepo kwa tukio la mtu kutumbukia kwenye kisima cha mafuta ambacho kilikuwa kikifanyiwa marekebisho kukipima kama kinaendelea kufaa kufanya kazi. Baada ya kupata taarifa hizo, tulifika mara moja na kuanza shughuli za kuokoa mwili kutoka katika kisima hicho. Kamanda Mkomagi amesema kisima hicho kilikuwa kikitumika kuhifadhi mafuta ya dizeli lita 40,000, kwamba wakati tukio hilo linatokea kulikuwepo na dizeli iliyobaki ndani ya kisima hicho wakati alipokuwa akifanya usafi. Maji yalikuwa yamechanganyikana na dizeli ambayo ilikuwa imebaki ndani ya kisima wakati walipokuwa wakifanya usafi. Hivyo askari wetu waliingia ndani ya kisima kwa kutumia vifaa maalum kwa kuchukua tahadhari dhidi ya afya zao, na hivyo tuliweza kuopoa mwili wa marehemu ambao umepelekwa katika hospitali ya rufaa ya Mawenzi.
Amesema aidha, Mkomangi ametoa rai kwa wamiliki wa vituo vya mafuta kuhakikisha wanapofanya usafi kwenye visima vya mafuta wachukue tahadhari ili kuepusha majanga yanayoweza kujitokeza ikiwemo watu kupoteza maisha. Mmoja wa mashuhuda wa tukio hilo anasema kwamba Mdame amesema wakati tukio hilo linatokea alikuwa anapita pembezoni mwa kituo hicho cha mafuta na kusikia wito. Alipokimbia katika eneo la tukio, alishuhudia kijana huyo akiwa ndani ya kisima hicho huku akijitahidi kumwokoa. Ziliendelea licha ya kugonga mwamba. Nilikuwa napita njia, niliona mzee mmoja ameweka mkono kichwani anapiga kelele. Nilipofika karibu, kumbe kuna kijana aliyetumbukia ndani ya kisima. Watu walikuwa wanahaha kumwokoa lakini ikashindikana. Hata hivyo, jitihada za kumpata mwendeshaji wa kituo hicho cha mafuta hazikuzaa matunda na hata mmoja wa wasimamizi wa kituo hichi hakuwepo kwenye eneo hilo. Hakutaka kutoa ushirikiano kwa waandishi wa habari, badala yake walikataa waandishi waondoke katika eneo hilo.